Yo, what's good my people, ni wakati mwingine ambao of course tunakuwa tunasogezeana news ambazo zimekuwa ni gumzo sana katika mitandao ya kijamii na kuweza kuumiza vichwa pia vya idadi kubwa ya watu, na hii ni kutokana na kwamba direct vikiwa na wahusu masuper giant ambao wamekuwa ni gumzo sana kutokea hapa 255, na hii ndio ambayo inazidi kufanya pia hii story inazidi kwenda viral kwa kiasi kikubwa sana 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 sana, kwa sababu direct inahusu watu ambao wamekuwa ni majanti kwa kiasi kikubwa sana na wamekuwa wakifuatiliwa kwa asilimia kubwa sana na idadi kubwa ya watu, na hivyo bwana, chochote anachokuwa nakifanya kinakuwa kinapewa mkazo zaidi na kuangaliwa katika jicho naweza nikasema la tatu. So you already know kuna issue ambayo ikiwa inamhusu Mama Diamond Platnumz, ambaye huyu bwana wengi wao wanamjua kwa jina la Mama Diamond Platnumz au Mama Dangote, lakini jina halisi bwana anaitwa Sandra. Lakini pia issue hii ikawa inamhusu pia na Zuchu, moja kati ya watu ambao wamekuwa ni macelebrity wakubwa sana kutokea 255 na wamekuwa ni gumzo kubwa sana kutokea 255 na wamekuwa wakifanya maajabu ambayo ni makubwa sana katika engo ya music kutokana na ile creativity ambayo wamekuwa wakionyesha, lakini pia ule ubora ambao wamekuwa wakiutoa basi umekuwa ni ubora ambao ni grade A naweza nikasema, kwa sababu ya uwezo wake mkubwa kuweza kuperform, wa kutunga mashairi na vitu kaa hivyo vimekuwa vikizidi kumfanya pia anakuwa ni moja kati ya maartist ambao ni females ambao wamekuja kuleta chachu kubwa. That's why ukiangalia hata playlist ya ngoma zake bwana zimekuwa zikifanya vizuri sana katika digital platform. Mfano ngoma yake ya Sukari ambayo aliweza kuitoa bwana imeweza kufikisha viewers takriban right now ni 100 au so bana, milioni 100 plus. So hii inakuonyesha ukubwa ambao anazidi kwenda, lakini pia levels ambazo anazidi kufika ni za hali ya juu sana. So kuna issue ambayo imeweza kurise up ambayo hii bwana imeweza kuzua gumzo kwa kiasi kikubwa sana kutokana na kwamba bwana Mama Diamond Platnumz bwana inaonekana ameweza kuchukizwa sana na vitendo ambavyo Zuchu amekuwa akivifanya, especially vile ambavyo vinakuwa vimebase katika kumhit yeye. Kumbuka kwamba siku chache zilizopita bwana kulikuwa kuna ugomvi mkubwa ambao uliweza kurise up baada tu ya Zuchu kuweza kufunguka mambo mengi bwana kuhusiana na Mama Diamond Platnumz kwamba ni moja kati ya mtu ambaye amekuwa akisababisha pia ndoto zake zisiweze kutimia, kwa sababu Zuchu yupo kwa Diamond Platnumz akiwa na ndoto kubwa bwana mbili. Ya kwanza ni kuweza kupata mtoto na ya pili ni kuhakikisha kwamba anakuja kuolewa. Hivyo ni vitu ambavyo vimekuwa vikisumbua akili yake kwa kiasi kikubwa sana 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 sana, lakini imekuwa ni wakati mgumu sana kuweza kutimiza hivyo vitu kutokana na kwamba yeye na mama mkwe wake kidogo damu yake zimeweza kwenda tofauti, yani kwamba haziivi vile kama watu walivyokuwa wanategemea. So hii ni issue ambayo imezidi kumfanya pia kujikuta kwamba anaingia kwenye quarrel so many times naye, na mwisho wa siku pia hata destiny yake imekuwa haitimii kutokana na kwamba Mama Diamond Platnumz ana nguvu kubwa sana na power kubwa sana ya ushawishi wa kuweza kumweka chini Diamond Platnumz na kuweza kumpangilia baadhi ya vitu ambavyo Diamond Platnumz sometimes anajikuta kwamba yupo dilema, ajue afanye uamuzi gani ambao unaweza ukawa ni sahihi kwa upande wake, na mwisho wa siku bwana anajikuta na delay sana kuhakikisha anatimiza yale malengo ambayo alikuwa anahitaji kuweza kutimiza. So kutokana na kwamba Zuchu aliweza kudedicate ujumbe kwa Mama Diamond Platnumz kwa kuweza kumchana kwamba ndiye ambaye mara nyingi huwa anamsababishia pia yeye ashindwe kuweza kutimiza vitu vyake, especially kwenye swala la kimahusiano, na ameweza kuligundua hilo na direct bwana ameamua kuliweka wazi ili angalau basi idadi kubwa ya watu ikijaribu kuliongelea hili swala basi huenda akaweza kupunguza makali Mama Diamond Platnumz na yeye akakubaliwa kuweza kuolewa, kwa sababu anaamini mapenzi ni ya kwao yeye na Diamond Platnumz, sio ya kwake, na mama yake hahitaji kuweza kuingilia vitu kama hivi, kwa sababu ni direct kama vile anakuwa anamwathiri mtoto wake kwenye masuala ya feelings ambazo yuko nazo, hasa kwenye kumfeel Zuchu. That's why akaweza kumchagua kuwa mpenzi wake. So hili swala linaonekana lilikuwa limemchukiza sana Mama Diamond Platnumz kwa kiasi kikubwa sana, na kwa hichi alichokifanya inaonyesha ni dhahiri shahiri kwamba aliweza kuvurugwa na matukio mengi ambayo Zuchu amekuwa akimfanyia so many times, kwa sababu hili ni kama pigo ambalo ameweza kuamua kumfanyia Zuchu, na pigo ambalo of course huenda litaenda kumwathiri kwa ukubwa sana Zuchu, kwa sababu inaenda kuleta attention ambayo ni ya tofauti sana kwake, lakini pia kuweza kumfanya Zuchu bwana kuendelea kumchukulia Mama Diamond Platnumz katika namna ambayo amekuwa ikiutofauti, kwamba ni moja kati ya watu ambao huenda wamekuwa wakimfanyia mambo mazito zaidi haswa katika mahusiano yake. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. So hii imekuwa ni super gumzo kwa kiasi kikubwa sana katika mitandao ya kijamii na kuendelea ku make headline kwa kiasi kikubwa sana kutokana na kwamba ni issue ambayo inaonekana imekuwa ni serious sana right now, kutokana na kwamba mama Diamond Platnumz hatoi mwanya au muda wote wa Zuchu kutafuta jambo jingine la kutaka kulifix out, kwa sababu ameweza kumfukuza kama mwamuzi naweza nikasema nyumbani kwake, kutokana na kwamba Zuchu bwana amekuwa yuko na utaratibu sometimes wa kwenda kumtembelea mama Diamond Platnumz nyumbani kwake, lakini kitu kile leo kilichomkuta basi imekuwa ni historia kubwa na imeacha alama kubwa sana, kutokana na kwamba unajua jealousy ile au zile hasira mtu akikufanyia kitu huwa bado zinabaki. So kwa vitendo ambavyo amemfanyia mama Diamond Platnumz bwana, always vinaonekana vilikuwa vinabaki moyoni mwake, lakini kwa leo inaonekana dhahiri shahiri kwamba ameshindwa kuweza kuvumilia ile situation na kujikuta kwamba ameweza kumfukuza sana Zuchu pale nyumbani kwake, akimdai kwamba inabidi arudi nyumbani kwake Madale, kwa sababu Zuchu ana kwake nyumbani kwake kule Madale. So hii ni issue ambayo of course hata kwa mtoto husika mwenyewe Diamond Platnumz of course imeweza kumshtusha kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu hakutarajia kuweza kuona kwamba maamuzi ya mama yake anaweza kafika katika level kama hii, kitu anachoamini kwamba ni mama yake ambaye yuko na busara nyingi na ana uwezo mkubwa sana kuweza kuhimili vitu vingi sana, lakini kwa kufika level kama hii, basi huenda hii ni issue ambayo imekuwa ni serious sana na hahitaji kuweza kumuona kama Zuchu akiweza kuolewa na Diamond Platnumz. Lakini Diamond Platnumz bwana, kuna video ambayo aliweza kumuonesha akiweza kumuita Zuchu mke wake, na hii huenda ndio ambayo imeweza kumpa moto mkali zaidi mamake Diamond Platnumz kuweza kuuwasha kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu akiamini kwamba hii swala limeenda kuwa serious sana, kwamba Diamond Platnumz atakwenda kweli kumuoa Zuchu kinamna hii, kwa sababu imekuwa ni kama vile Diamond Platnumz amelizika sana kuweza kuona kwamba Zuchu anakuwa ni mke wake, kutokana na kwamba hana mambo mengi yale kama ambavyo wanawake wengine wanakuwa navyo na vitu ambavyo of course vimekuwa vikimvutia sana Diamond Platnumz. Lakini kwa hili ambalo linazidi kwenda linaonekana dhahiri shahiri kwamba huko mbeleni basi wanaweza kafunga ndoa, na ni kitu ambacho mama Diamond Platnumz amekuwa akichukia sana na hahitaji kuzisikia kwa namna moja nyingine, kwa sababu anaamini kwamba Zuchu huenda akawa sio mtu sahihi. Kitu ambacho ameweza kukifuata kwa Diamond Platnumz basi ni zile pesa au ni mali ambazo yuko nazo Diamond Platnumz, lakini sio ule upendo wa kweli au wa dhati kabisa kwamba yuko nao kumpenda Diamond Platnumz. So haya ni mawazo ambayo amekuwa akiwaza sana mama yake Diamond Platnumz, na akihisi kwamba Zuchu yupo pale kwa ajili ya vitu kama hivyo. Lakini kwa upande wa Zuchu bwana, anadai kwamba yeye ameenda kufuata penzi zito kutoka kwa Diamond Platnumz na alikuwa anasubiria hii chance kwa kipindi cha muda mrefu, so hawezi kuiacha iweze kupita kwenda hivi hivi. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe, ni muda wako kuweza kusubscribe, kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna subscribe our YouTube channel na kuachia video.